الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 ambao ni siku ya kwanza katika Ayyamul Bidh kwa wale wenye kufunga, na ni Jumatatu. Sema hivi kwa sababu najua kuna wengine pia katika wanafunzi wamekula hata leo. Mwanzo ni Muharram, kisha tarehe 13 Ayyamul Bidh, kisha Jumatatu. Fadhila ngapi hizi? Tatu. Kisha jamaa mkasubuhi raha kabisa iwala hawacha fadhila kama hizo. Allah musta'an. Tayib, leo ikiwa ni tarehe 13 min shahri Allah al-Muharram mwaka 1445, katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na mlango wa 19, التعامل مع الأهل, namna anavyotakikana Muislamu atangamane na kuamiliana na wake zake. Jana tulianza na utangulizi, tukasimamia katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akiwa aeleza tukio muhimu sana katika tarehe lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuja Khaybar wakati walipovunja ahadi Mayahudi wa Bani Quraidha, kisha wakafuata na hawa Mayahudi wa Khaybar. Katokea sababu ya Mtume sallama kuwapiga vita. Qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Khaybar, Mtume sallam alikuja Khaybar. Falamma fataha Allahu alayhi al-husna ذكر له جمال صفية بنت حيي بن أخطب. Alitajiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam uzuri wa Ummu al-Mu'minin Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Na ilikuwaje mpaka akatajiwa uzuri wake? Walikuwa wazungumza tu kuhusu uzuri? La, hii hadithi hapa ni ufupisho wa hadithi ndefu, kuwa Dihya radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba ama katika wale sabaya, wale wanawake waliotekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kachukue yoyote yule utakayependa, chukua mmoja. Akamchukua Safia radhiyallahu anha Dihya. Hapo ndio akaja kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule Safia ni mtoto wa mkubwa wa Mayahudi kama mfalme wao, na hastahili isipokuwa mtume katika mitume wa Allah ama mfalme kama yule babake alikuwa, kwa sababu ya heshima yake aliyokuwa nayo baina ya Mayahudi.
Baba yake ni Huyay ibn Akhtab, mujrim min almujrimin, alikuwa akieneza fitna sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akauawa babake na mumewe pia akauawa. Waqad qutila zawjuha wa kanat arusan, na ameuawa mume wake akiwa huyo Safia radhiallahu anha ndio aanza kuingia kwenye harusi. Kwa huyo astahili zaidi kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wataja wanaovioni kuwa akamnunua kwa nani? Kwa Dihya, sababu tayari alikuwa ashamchukua Dihya na hawezi kurudi nyuma katika neno lake, khalas akamnunua Safia. Fastafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, chagulia Mtume sallam kwa nafsi yake. Fakharaja biha hatta idha balaghna sadd ar-rawha'i hallat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwachilia huru Safia, ikawa kule kumnunulia uhuru wake ndiyo mahari yake. Kwa badala ya kumpa pesa mahari akamwachilia huru. Na alikuwa katika ada yake ya mwezi, alipo tahirika fabana biha, Mtume sallam akaingia unyumba na yeye. Thumma sanaa haisan fi nita'in saghirin. Alhais ta'amun min tamrin wa aqitin wa samnin, chakula hutengezwa na tende na maziwa ya kukausha na samli, samli safi, si kauboi, haina ladha yoyote. Weweza kula kauboi? Hebu sema kweli. Saa hii ukanunuliwa kauboi pale dukani, ukaambia hii hapa kula, utafikiri la plastiki, utafikiri hauli mafuta. Lakini chukua samli safi ile toka kwa ng'ombe, zile ambazo zadharauliwa, zatoka vijijini kule. Chukua ile samli safi, kisha nunua mkate uone kama huili wewe, utakula vizuri kabisa na harufu yake nzuri. Mimi ushangazwa kuna baadhi ya watu samli safi anuka vibaya na cowboy, ama wataka kimbo, wala vitu hata uelewi nini, watu wala vitu ndo hayo. Mara utajikuta una maradhi. Ukijiona wewe unaona ovyo wewe, furafura mashingo, furafura matavu, ovyo ovyo hivi. Unajua tumia vitu hivi ajabu ajabu hivi visivyoeleweka. Cowboy, chapati wewe unaona ntamu kweli kweli, kumbe injaa mafuta. Usiku amka kama wakabwa koo hivi, sababu ile mafuta ukupalia. Sasa nikisema samni hapo usifikirie samni ile, samni safi yachanganywa na tende kisha na maziwa ya kukausha. Tamu hiyo. Usiku Allah kujalia ukienda Madina, nenda kwenye yale maduka kaulize hiki chakula chaitwa hais, waambie iko hais hapo, utauziwa pale, iko yauzwa pale. Alafu ni chakula kina nguvu. Hii vyakula vilikuwa vikiliwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo Madina vyauzwa vyakula hivi mpaka leo kiko. Sasa tizama walima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hais fi nita'in saghirin, ay fi bisatin min aljildi saghirin, katika busati la ngozi, yani kama ngozi ya mnyama ile hutengezwa kama busati, ndio limetandikwa kisha ile haisi ikawekwa pale. Hakuna nyama, hakuna mtele, hakuna chapati, hakuna khubza hapa, na watu wakala na wakafurahia na wakashiba na ikawa walima. Hebu jaribu wewe fanye. Wewe usifanye makubwa, wewe fanya sima na papa, kisha waambie watu kuna walima wa sima na papa, utasikia Waswahili wewe.
Kwenda walima bwana. Wallahi wewe utasemwa, nafikiri unaweza kusemwa karne nzima wewe. Wasemwa wewe. Eti walika watu walima kisha wapa sima na papa. Inshallah umefanya sima na mchuzi wa papa. Mimi natamani mmoja wenu afanye hivyo siku harusi yake. Lakini tualike sisi tu. Awalike hao. Salala. Liona wapi kule watu wala biriani, watu upikiwa biriani. Na wakitoka pale sasa biriani hii ingia chumvi. Ampika kwa nani? Kwa fulani. Yule hajui kupika. Yani maneno maneno, watu washukuru. Washukuru. Tizama tawadhu walikuwa nao masahaba. Hais. Kuna walima bwana. Nani walika? Bwana fulani. Awalika walima. Masudi mwenyewe ameoa, awalika walima. Walima nini? Anchukua boksi moja markazi la tende, akatafuta samli safi akachanganya changanya hivi, aona pia itafanana fanana na hai sio, kisha wamwagie hivi kwenye visinia. Mkifika pale mwapiga tende tu. Da. Hata hao wenzako pia, hao wenzako ambao wansoma soma pia, da kututia harga kiungulia. Lakini suala la kuwa kufikiria walima lazima iwe kitu kikubwa ghali, si hivyo. Kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha fanya walima. Si lazima uchinje mnyama. Si lazima. Ati ni lazima katika walima wako iwe walima wako nyama. Usijikalifishe. Alafu walima wako si lazima waje watu wengi na wengine wasoshukuru. Ukiwa na rafiki zako kadhaa ndio unaoweza kusimamia walima wao hawa, tosha. Ukatafuta dagaa wako mwenyewe na kisima pale ukapika na wenzako, ukaambia huu ndio walima, mkala na wakakushukuru, alhamdulillah, na wakamshukuru Allah. Neema ndio maisha yaenda. Lazima bwana jamaa apige hesabu ya biriani, we da, akiangalia hivi inaweza fungua kioski, haswa ikiwa harusi kubwa, mtu alika kama watu 300 500, hapo kutakana laki kadhaa hizo. Hiyo nkula tu, hajafanya chochote. Na nawaambia ni hivi hivi pia, baada ya kula usione utasalimika, utasemwa. Kwa walima wa Mtume sallama akimuoa Safia, na huyu Safia radhiallahu anha yataka tujue ni katika kizazi cha Harun alayhi salam, ndugu yake Musa alayhi salam, mtume wa Allah. Safia radhiallahu anha. Kwa baba yake ni Harun na ami yake nani? Musa. Anjo wewe tueleze wewe na nasaba yako ambao kubwa mno, walima wako lazima uwe ghali, mpaka yule mume maskini aenda kukopa, aenda kufanya nini, na wengine hafanyi kabisa kwa sababu kwa ndugu zetu wangapi hapo wameoa, hakuna walima, hakuna chochote. Sijui labda wamfanye kisiri siri, hatukualikwa haya. Kila mtu afanye kwa sababu aona ni gharama, hawezi. Lakini nishawapa siri sasa, mshasoma hii. Basi tafuta ndugu zako watano 10 waweza, karibuni bwana. Akifika kuta msima wa mgoja bwana, mevimba hivi, mwacha ashtuke, kisha umkumbushe, kumbuka hadithi tulisomeshwa wewe. Ndio hii basi. Kweli mkumbushe, akishtuka mkumbushe, kumbuka hadithi tulisoma. Walima chochote bwana, si mimi naweza sima na huo mchuzi wa dagaa ndio nauweza, basi ndio najaliwa. Twende mbele hapo. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhin man hawlaka. Mtume sallallahu akamwambia Anas, nenda kawajulishe wenzako, sawajulishe masahaba waje kula. Anas asema fakanat tilka walimata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala Safiya, huu ndio ukawa walima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Safia, bimaana tawadhu ya hali ya juu, yani kitu kidogo tu. Na hapa angalia hata kile ile sehemu ya kuweka kile chakula amesema fi nita'in ايش saghirin, ndogo sana tu, akaja wakala Masahaba bwana, alhamdulillah. Tena hiki chakula ni kizuri, hiki chakula hais, chakula kizuri si kibaya. Maanake tende uchanganye na maziwa makavu. Hebu ni wapi mwajua ile nido ile, mfano nido ile, nido ile mkebe wa maziwa, si mwajua ule mkebe? Hebu chukua ule mkebe kisha utafute tende uzitoe toe konde we umwage juu yake, kisha uchukue samli safi ukande. Ushaelewa sura hiyo? Alafu kula tamu kikweli yani. Mwajua nini nyinyi? Tende mwezi la Ramadhan mpaka Ramadhan tuna tabu na mkila huku iwala tu mtu ile basi. Alafu kwetu kuna tabia ya ukafa ukafa hivi. Ikifika Ramadhani mtu atapiga tende kama nusu box, utashikwa na maradhi wewe, utashikwa na itwa nini ile bawasidi. Tende moto. Hatujui hata kuzile hizo tende, taabu tu wallahi, fujo tu tulionalo. Na mtu yala tende nyingi alafu hali itwe ni khiari ile cucumber ile kitango pepeta ile, angalau kikatuliza lile joto la ile tende, ala mpaka sikia waka moto kwenye kifua. Wallahi alazim, unajua tende kila nyingi yawasha moto kwenye kifua, wasikia moto, sababu watu hawajui namna ya kula. Mtume sallam alikuwa hali hivi, ile tende yaliwa na habhab. Unajua habhab inaitwa nini? Watermelon, tikiti maji, kula na habhab, ile yatuliza ule ujoto wa nini, wa tende. Na kitango pepeta cucumber ile yaliwa na tende. Na vijana ile nzuri, ile cucumber kuila kwa vijana nzuri, kwa sababu yalaza damu. Ukiila sana yalaza kila kitu. Wale walioa chungeni, sijui muelewa nazungumza nini. Mimi naona watu wadanganyana hapa, wasema ukitaka mambo mazuri kula kile kitango pepeta kile, kula uone, endelea kula, takuja kukubwaga wewe mpaka ukome. Nakwambia mimi nakupeni siri, wala usidanganywe mtu. Ah, lakini ukila wewe wataka kujaribu kula kama kila siku moja tu, kila siku moja mbili, kula moja mbili, kisha ujiangalie, utajikuta mambo yako baridi kabisa, baridi kabisa. Hivyo yule alioa usile sana, usije ukadanganywa tu hii na afya hii, ukajifanya una tamaa kweli kweli, wewe una tamaa na afya. Watu wadanganyana hivi, ndio utajua kwa nini ilikuwa iliwa na tende. So ile tende mmoto, hii nini? Baridi. Uelewa maana baridi? Sitaki kuzungumza kwa kirefu, nafikiri mwaelewa ninazungumza. Watu wazima nyote mwaelewa nazungumza nini. Sasa kwa wale ambao hamjaoa, tumieni kila siku kula mbili, tatu, nne, haina neno. Ile ni natural mubarrid, yani haikai muda mrefu. Ukiwachana nayo basi yarudi, mambo yarudi sawa sawa, sio unaelewa? Si kama madawa ya hospitali, yani ukila ndio ushalala basi maa salama maigum baada hadha. Hii nzuri. Ukitaka kuvunja nguvu yake unatumia tende. Umeelewa? Ilmu sunduqi yetu wenyewe wazee waita hivyo ilmu sunduq. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آذن من حولك. Darasa hizi zitaki kusomeshwa serious sana, hamtaelewa. Mambo haya kidogo yatakamfurahishwe. Ama wasemaje Sheikh Omar? Bwana Omar yeye una wake wangapi nikuulize? Msikia? Aishi huko Marekani. Sihitaji. Mari. Namjua Omar kutoka mtoto mdogo. Kija kwenye darasa kuliziwa. Lakini sasa ashakuwa mzee. Karibu sana. Omar. طيب tuje hapa. قال فكانت تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم على صفية ثم خرجنا إلى المدينة. Kisha tukatoka kwenda wapi? Madina. Tutarudi Madina. Kutoka wapi? Kutoka Khaibar kurudi Madina. Qala, sasa hapa angalia mahaba sasa. Faraitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhawwi laha waraahu bi'aba'atin.
Nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhawi laha, ay yaj'alu laha hawiya. Hawiya kitu gani? Kusema hiya kisaun mahshu, ni nguo ambayo ndani yake imetiwa vitu kuifanya iwe yaweza kuketi kama vile kutia sponge vile ndani yake. Yulafu haula sanami albair, ambao ufungwa katika lile nundu la ngamia wakati wataka kupanda. Hapandwi ngamia vile vile utaumia. Kwa hivyo ile kama kochi ile ambayo yafungwa juu yake ile, ndio inakusudiwa hapo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam afunga mwenyewe ile. Amfungia nani? Mkewe. Amfungie. Kisha afanya nini? Sikiliza hapa. Thumma yajlisu inda ba'irihi, akaa kwa yule ngamia wake amweka chini. Fayadha'u rukbatahu, aweka goti bwana chini. Fatadha'u Safiyatu rijlaha ala rukbatihi hatta tarkab, kisha Safia apanda kwenye goti la Mtume sallam ili apande juu ya nani? Juu ya ngamia. Mfano wake kama kile kisa cha yule mwenye gari lile lake, yeye ndio yaje kumfungulia mkeke, fungulia mkeke. Lakini ikiwa kweli basi ndio wafuata hii sunna, yani tawadhu ya Mtume Muhammad sallam na namna alivyokuwa akionyesha mahaba kwa wake zake alayhi salatu wassalam. Haweka goti bwana, panda hapo juu ya ngamia alayhi salatu wassalam. Qala hatta tarkaba, rawahu al-Bukhari. قوله يحوي لها وراءه بعباء يدير كساء حول سنام البعير لتركب عليه, zungusha ile nguo ile kwenye nundu la yule ngamia ili apande juu akae. Wa huwa alhawiya kama nilivyotaja. Fayubashiru tahiyata markabiha binafsihi, abashir Mtume sallama mwenyewe kumwandalia mke wake sehemu ya kukaa na kupanda katika kipando chake alayhi salatu wassalam. Nitasoma na hadithi ya pili alafu basi songe sana. Mazungumzo kama haya yatakaende taratibu sababu malezi. An Aisha radhiyallahu anha qalat kuntu ashrabu wa ana haid, nilikuwa nikinywa maji nikiwa katika hali ya ada yangu ya mwezi. Kisha thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikishakunwa nampa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chombo. Kama ushaoa jiulize, ushawahi kufanya hii? Shafi, sikiza maneno haya, sikiza maneno haya. Kama ushaoa jiulize, ushawahi kufanya haya? Afanya nini? Thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha kile chombo nampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayadha'u fahu ala mawdi'i fiyya fayashrabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa kile chombo huweka mdomo wake katika pale alipoweka mdomo wake Aisha radhiallahu anha, kisha ndio yuanwa ano katika sehemu ile ile. Kwa yadha'u famahu ala almawdi' alladhi kanat tad'u alayhi famaha fayashrabu min makani shurbiha, pale pale alipokunwa na yeye pale pale. Wa ata'arraqu al'arqa wa ana haidun, huitani kuguguna ule mfupa ule ambao una nyama nyama, umebakia nyama, na mimi niko katika hali ya nini, ya ada yangu ya mwezi. Thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha nampa lile lile fupa lile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayadha'u fahu ala mawdi'i fiyya, Mtume sallama yuaguguna pale pale nilipoweka mdomo wangu mimi alayhi salatu wassalam. Hadith rawa Imam Muslim. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanaoviona sema wakana dhalika tatyiban liqalbiha, apate furaha katika moyo wake na utulivu. Hivi ndio mke waishi naye, si fujo. Kaa mwanamume, kaa kikaa kula na wewe wakaa pale pale, wale kaa na wewe mke wako. Wakati mwingine ukipiga tonge hivi warusha lingine hivi, anasema Jibi Fed Furahi kweli kweli. Ba Umar, hebu waambia haya mambo yafanyike kufanya. Na tena onyesha una hasira sana. Uko sawa lakini usiingie na fujo, ingia na mambo mazuri kama haya. Ndani ya nyumba ingia mambo mazuri kama wallahi alazim ikhwani. Yani haya mambo anaotufundisha Mtume sallam kwa amalia, kwa kufanya vitendo ya kuwepo katika majumba yetu, utaishi na raha hujaiona sana. Utaona jambo la ndoa ni kheri kubwa sana na ni furaha kubwa sana. Aliyekudanganya kwa eti ukioa kuna tena kusoma, labda wewe mwenyewe usitaki kusoma, lakini wapata utulivu wa ajabu. Ndio pale masomo yaingia vizuri kabisa. Si wasoma huku na mafikra huku na hiki una kile, unafikiria hivi unafikiria vile, yabidi ufunge, unakaa na ndaa. Na ukifunga ujue usiku usile sana. Kwa wale wanaofaalai bisom, kuna wengine huja kulalamika. Kuna mmoja alikuja hapa, sasa mimi nimejaribu kufunga naona mambo mabaya vile vile. Sasa wala kilo moja ya sima usiku wewe, kilo moja ya sima wewe wapige usiku kama walipiza kisasi, kuna kufunga tena hapo? Fa'alai bisoma imaanishi kuwa wafunga mchana kisha usiku wapiga msosi wewe kama una hasira. Haimaanishi hivyo. Usiku unajisamaki kubwa hivi walila wewe. Na huku na mrundu wa sima waula washiba mpaka uwezi kumeza tena kitu. Kisha kwambia nafunga naona mambo vile vile itazidi. Haimaanishi hivyo. Fa'alai bisawm maana yake funga, alafu wakati wa kufuturu wafanya nini? Wala kidogo, ili usirudishe ile nguvu. Sasa wewe ukila nyingi ni kuwa bado zile nguvu ziko pale, ungeuza mtana usiku, si usiku watu walala hawali. Wewe kama ule usiku wako unageuza mchana. Mchana huli, ikifika usiku hula kweli kweli. Tena hajatosheka yuwala magharibi, akienda kuswali isha warudi wala tena, mpaka hakikisha nlala akoroma kwa kuvimbiwa. Sasa huyu atarajia kuwa ile somo yake itamsaidia kweli kumpunguza zile nguvu? Hakuna kitu kama hicho. Haujaelewa wewe hadithi. Na ndio maana wengine huja kulalamika sema mimi nafunga lakini bado nateseka. Walaje wewe ukifuturu? Ah, misiri sana na chapati tano. Alafu wewe ndo afaalai bisoma. Hadithi haisemi hivyo, haimaanishi hivyo. Kule kufunga kule na kula kwako pia upunguze, ndio itafanya kazi. Somo itafanya kazi. Lakini wafunga wewe mchana mzima, kumbe usiku una kisasi, haiwezekani. Hii pia ieleweke, maanake washakuja baadhi ya vijana hapa kunilalamikia maneno kama haya. Mbona mimi nafunga na bado mambo vile vile? Wala vipi? Wewe ukiwekwa na wenzako kwenye sinia moja utafikiri washindana bwana. Kuna wengine yuenda, kuna wengine mpaka mtu akimwona tu kwenye sahani aifa kidogo nenda kuosha mkono, kumbe ashaikimbia ile sahani enda nyingine. Maana ajua pale hakutakuwa na raha pale. Piga mtonge bwana, subhanallah, alafu ana mkono mkubwa. Tasikutaji. Jijua wenyewe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo tatiban liqalbiha wa idhhaban lilhuzni alladhi yatiha waqt alhayd, na kumuondolea ule huzni unaompata yule mwanamke wakati wa haidh. Sababu ikiwa mtu ana zaidi ya mke mmoja, kila mke ikifika siku yake amtaka yule mume wake awe na yeye, yani yataka muda wake. Sasa akiwa katika hali ya ada yake ya mwezi, kuna mambo hawezi kufanya na mume wake. Kwa vipi inaangukia siku yake wakati kuna mambo mengine hawezi kuyafanya na mume wake. Kwa Mtume sallam alikuwa akifanya mambo kama haya ili apate furaha yule mwanamke, pamoja na kuwa hapati kila kitu kutoka kwa yule mume, lakini wapate ile furaha katika moyo wake na raha. Usiwe vile ulivyokuwa kama wewe ni mwalimu madrasa na nini kule, lazima u serious, somesha u serious, ubakishe heshima yako.
Lakini usio nyumbani basi vile vile unavyokuwa darasani. Nyumbani geuka, chekesha chekesha watu, furahisha nini. Watu nyumbani wawe na furaha, iwache ile nyumba iwe hai, raha kabisa. Si waingia ndani ya nyumba unkasirika nini. Mambo haendi hivyo. Tuliza moyo wako, kuwa na raha, furahisha pale nyumbani. Mtume sallam alikuwa yafanya hivyo. Sisi ni nani? Yaani wewe utakujifanya uko serious kweli kweli, umeshinda komanda wa jeshi Mtume Muhammad sallam atoka vitani huko, akirudi nyumbani mtu mwingine kabisa. Atoka huko kuwaswalisha Waislamu, kuwafundisha, ndio mwalimu mkubwa. Taja cheo chochote niliwaambia katika mujtama cha muhimu Mtume sallam alikuwa akikifanya, na yeye ndiyo baba na yeye ndiyo nani, ndiyo bwana aliye na wake hao wote, na akakaa na wao akafurahi kabisa katika maisha. Nyinyi tu mtakuja kupiga kelele, mbona Aisha anaolewa mtoto? Yeye mwenyewe asemaje? Muulizeni aliishi vipi na Mtume Muhammad sallam, furaha aliyokuwa nao ndani ya nyumba Mtume Muhammad sallam. Mambo kama haya mwasikia nyinyi. Wewe ukisikia wateka tu, fungua meno, twafanya. Najua wanawake maneno haya watafurahi, waambie waambie. Tuambia kweli. Wallahi alazim, siku hizi bwana waume hawajui kuishi na wake. Mtu aona kufanya vitu kama hivi ni utoto. Toto hapo simletee bwana. Kuna watu hapa waona kumwambia mke wake pia anampenda, pia aona mambo ya bwana, ndio nini? Mambo gani? Hakuna makosa yote, bali Mtume sana, man ahabbu an-nas ilayka ya Rasulullah, madha qala? Aisha. Wazi bwana, Aisha ndio ninayempenda zaidi. Hakuna makosa yote katika hilo. Kumwambia mke wako kwa mimi nakupenda, wapungukiwa na nini wewe? Kuna maneno waweza kusema hivi, ukija nyumbani umpikiwa chakula hata ukufikiria, kumbe maneno tu mazuri unazungumza. Wewe unaingia nyumbani, mkeo amepigwa na vumbi la nini? La majivu, atoka kupika, ampuliza ile vumbi likamrukia. Wajua wazi huyu mama mpaka kuwasha ule moto ampata tabu, mpaka ukiwa na vumbi la uso. Sasa wewe wagota mlango, koko kifungulikiwa hivi, waona mtu ana nini? Amvumbi la uso la majivu. Usianze waonaje ukisema poda gani mpaka umpendeza namna hii mke wangu? Ushaona waanza mzaha, lakini ndo ashacheka, ashafurahi. Na wewe unamuondolea ile dhiki aliyoipata ndani ya jiko, ile kupuliza puliza na nini, si ushamuondolea dhiki? Unkula chakula kinkwisha, ongeza kwisha, makosa yote yako wewe. Tunajifanya mkali. Kwa nini? Chakula kitamu namna hiyo utapikaje? Basi ufurahi. Ana maneno mazuri mazuri tuweze kuzungumza. Kaa ukifika ndani ya nyumba, abus, kuna kucheka. Kuna wengine za kutoa sicheki mimi mpaka nifanye fath Palestine. Wallahi kuna watu wengine akili zao ndogo. Allah almusta'an. Walikuwa wakihudhuria, asema wale mahizbi wale makhawarij kwenye darasa Sheikh Ibn Uthaymeen, akitoa neno hivyo wakicheka wale wanafunzi, wao hawacheki. Kwa nini? Tutachekaje Palestine muhtalla? Ndio tufanyeje sasa? Tuombe dua, hatuna chochote cha kufanya, ndio tusicheke, tusifurahi kabisa. La haimaanishi hivyo. Allah musta'an. Kwa hivyo na kumuondolea ule husni katika jambo. Kadhalika min husni al-ishrati wa husni al-mulatafa baina al-azwaj. Hii ni katika muamala mzuri baina ya mume na mke. Mazungumzo haya bwana, sijui kwa nini nikizungumza khalifa ndo nikumbusha time kusha kila siku. Najisahau kabisa. Tusome hadithi mbili tu. Lakini ya Allah, fiha alkhair inshallah. Fiha alkhair. Kwa leo umesoma sunna gani wewe? Leo umesoma sunna gani leo? Sunna gani usoma hapo mpata faida? Naam. Sunna Mtume sallam ipi? Ati nini sasa?
Namna anavyoonyesha mahaba kwa wake zake, sio? Hebu Shafi tueleze wewe unaona ipi? Umeelewa lakini afanya nini? Kwa hivyo uende ukatabikishe hii sunna basi. Usikae ukifika nyumbani umvununa, furahi sio Dhulqarnain kabisa. Dhulqarnain ashaanza kurusha rusha yani mambo inshallah Allah amfanyie khairi. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum ya Allah. Barakallahu fikum ya aulad. Allah yahfadhukum.